Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah amewataka waganga wa tiba za asili nchini kufanya kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kwa lengo la kuondoa changamoto zilizopo sambamba na kutoa huduma bora za afya kwa wananchi wote. Wito huo ameutoa leo katika kilele cha maadhimisho ya siku ya tiba za asili barani Afrika, ambapo kimefanyika katika ukumbi wa Sanaa Raha Leo mjini Unguja, ambapo amesema kuwa hatua hiyo itachangia kwa kiasi kikubwa kuboresha huduma bora za afya kwa wananchi.
Mchango wa dawa asili katika kukabiliana na Uviko 19 kanda ya afya. Kwa mnasaba wa kauli mbiu hii, ni wazi kuwa dunia inatambua mchango wa dawa asili hasa katika kipindi hichi cha mlipuko wa maradhi ya Uviko 19. Hii ni kwa sababu tiba asili ndiyo tiba ya awali kuanza kutumika tokea kuumbwa kwa mwanadamu kabla ya tiba nyingine yoyote kuanza duniani. Hivyo nasi tuna kila sababu ya kujivunia urithi wetu. Tiba asili zimeendelea kutusaidia katika kupambana na maradhi mbalimbali ikiwemo maradhi ya mlipuko wa Uviko 19, na zimeweza kuwasaidia watumiaji kuimarisha mfumo wa kinga ya mwili kwa muda wote. Hata hivyo, ni budi tiba hizo ziwe zimefanyiwa utafiti wa kutosha. Ndugu wageni waalikwa, kazi ya kutibu ni ya wito, iwe ni kwa waganga wa kisasa au wa tiba asili. Kunahitajika mashirikiano ya pamoja katika kutoa matibabu, na wala sio maadili ya mtabibu kufikiria kuwa anajua kila kitu na hahitaji mashirikiano yoyote kutoka kwa wataalamu wenzake. Hivyo, natoa wito kwa waganga wote kuungana pamoja kwa lengo la kutoa huduma zilizo bora kwa wananchi wetu kwa mashirikiano na madaktari wetu wa kisasa. Aidha, nawasihi kuachana na ubinafsi. Pia msitumie nafasi mlionayo ya uganga kufanya vitendo vya udhalilishaji au kuleta sitofahamu katika jamii inayotuzunguka kupitia ramli chonganishi na mambo mengine.
Aidha, amewataka waganga wa tiba za asili nchini kuwa na mwamko wa kujisajili katika Baraza la Tiba Asili, sambamba na kuwataka wananchi kuwa makini wanaponunua dawa za asili ili zisiwadhuru.
Hivi sasa kumekuwa na wimbi kubwa la waganga ambao hawajasajiliwa na Baraza la Tiba Asili, ambao hufanya shughuli zao kama ilivyoelezwa hapa kwenye misikiti, masoko pamoja na maeneo mengi ya wazi. Suala hili ni kosa kisheria, lakini pia linahatarisha usalama na afya za wananchi. Hivyo natoa wito kwa wananchi wote kuwa makini na kuacha tabia ya kununua dawa hizo kiholela. Lazima ujiridhishe na dawa unayotaka kuuziwa. Sambamba na hilo, natoa wito kwa Baraza la Tiba Asili kuwachukulia hatua za kisheria wale wote ambao wanaifanya tiba asili kama biashara holela mitaani.
Naye Waziri wa Afya na Maendeleo ya Jamii Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui amewataka watoa huduma za tiba asili kutumia uchunguzi kwa wagonjwa kwa kushirikiana na Wizara ya Afya ili kuweza kutoa huduma zilizo bora.
Ndio hapo linapokuja suala muhimu sana la kuwa na maabara yetu hiyo. Mwenyekiti wetu ni Dr. Mayasa wa baraza hili la tiba, na yeye ndiye mwenyekiti wa Zahir, ambayo tuko na maabara kubwa kabisa ya kuchunguza madawa mbalimbali ya mitishamba na mengineo ili yasije yakaathiri afya zetu. Baraza hili nalipongeza sana kwamba limekubali kushirikiana na Wizara ya Afya ili kuona kwamba dawa zao zinachunguzwa na zinapatiwa ufumbuzi ili dawa hizi ziwe nzuri na zinatibu watu bila athari yoyote. Hilo ni swala muhimu sana. Jingine ni swala la uchunguzi. Sisi waganga wa jadi, anapokuja mtu anasema anaumwa, tuna kama mtu mchanga akija anasema hasemi, au sio? Unamkisia tu, au mwana kitumbo mpeni nuru, au sio?
Tutafanya kazi hivyo, lakini uchunguzi wa afya ya binadamu ni muhimu sana. Kwa hivyo vile vile si mbaya kumwambia mtu umevunjika, hebu kapiga x-ray kwanza. Unakohoa sana, unatoka mafua kama hivyo, hebu nenda kacheki uviko 19 kwanza. Unapomtibu unajua kama yule mtu mgonjwa ninamtibu ni kweli ana uviko 19.
Alipokuwa akisoma risala, kaimu mrajisi wa Baraza la Tiba za Asili Zanzibar Mohamed Mshenga Makame amesema kuwepo kwa sherehe hizo kutafufua ari, hamasa pamoja na kujenga heshima ya tiba asili katika jamii.
Kama tunavyofahamu kuwa Tanzania ni miongoni mwa wanachama wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika, na pia ni moja kati ya nchi zilizoridhia kuwepo kwa siku ya tiba asili barani Afrika ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 31 Agosti ya kila mwaka. Nia ni kufufua ari, hamasa na kujenga heshima ya huduma za tiba asili katika jamii. Historia inaonyesha kwamba tiba asili zimekuwepo kwa muda mrefu na ndiyo tiba ya awali ambayo kila jamii kama sehemu ya utamaduni wake huanza kuitumia kama huduma ya kwanza kabla ya kwenda hospitali. Hivyo basi, tiba hizi zimekuwa na msaada mkubwa kwa magonjwa mengi na kukidhi mahitaji mbalimbali ya wananchi wetu pale zinapotumika kwa usahihi. Baraza la Tiba Asili limekuwa likiweka mikakati mbalimbali ili wataalamu wa tiba asili wawe na dira, mwelekeo katika kuziboresha huduma za tiba asili ili ziendane na mfumo wa teknolojia kama ilivyo katika nchi za China, India, Uarabuni na katika mataifa mengine duniani.
Naye mwakilishi kutoka Shirika la Afya Duniani WHO Dr. Vendelin amesema kuwa kwa muda mrefu kumekuwa na changamoto ya kutambulika kwa mchango wa waganga wa tiba asili katika jamii.
Wakati mwingine kuungana kwetu kunakuwa ni shida, lakini changamoto ni kwamba mimi ninaweza nikawa nimevumbua dawa ambayo inaweza ikaokoa uhai, kwa mfano uviko, na hofu nikikusanya yale majani yangu nikampelekea mkemia mkuu wa serikali, mimi ndo nimeishia hapo. Upande wa pili unasikia aliyevumbua hii dawa ni mtu mwingine. Kwa hiyo kuna ile haki ya mvumbuzi kidogo ni eneo ambalo bado lina shida. Lakini eneo lingine ambalo ni tata ni eneo la kuaminika. Ninaamini sote kwa pamoja tukishikamana, tukaaminiana, tunaweza tukaiweka Zanzibar katika ramani ya tiba asili.
Mapema akitoa mapendekezo ya wadau wa tiba za asili amesema kuwa tokea kuanzishwa siku ya waganga wa tiba asili na kuanza kusherekewa rasmi Zanzibar mwaka 2002 kumepelekea mafanikio mbalimbali na kuondosha tofauti kati yao na madaktari.
Mashirikiano ya karibu baina ya waganga wa asili na madaktari wa hospitali kwa kupeana semina, mafunzo na kubadilishana ujuzi kati yetu, hivyo basi imepelekea kupeana rufaa baina yetu, na yale magonjwa yaliyo nje ya uwezo wetu waganga wa asili kuyapeleka hospitalini, na wao yale magonjwa wanayoyaona yanastahili kwenda kwa waganga wa asili wanatuletea. Hivyo kuanza kuondoka kwa lile daraja linalotugawa baina ya waganga wa asili na madaktari hospitalini.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.